Wanakuja, walichozidiana ni kwamba huyu alikuwa na vitu ufanisi zaidi ya mwenzie, kafanikiwa.
Na ufanisi mzuri kwenye
Yeah.
Sawa, tuzungumze ubora wa wachezaji hawa Singida ambao waliingia dirisha dogo, hususan Linda Mtange na NDUWUMWE Mossi, hususan NDUWUMWE Mossi, one of the best player ambaye ameingia dirisha dogo na anaonyesha kwamba mchezaji anayejua mpira hapaswi kupewa vya muda, yaani kama unajua unajua tu. Anatoka Burundi, nafikiri ni raia wa Burundi kama nipo sahihi.
Yeah.
Anakuja dirisha dogo mpaka sasa kwenye matop scorer yupo nafasi ya pili akiwa anazidiwa na Faisal mabao mawili nafikiri.
Wakati tunazungumza hiyo kauli ya mchezaji mzuri hatakiwi kupewa muda, kuna huwa hatujimalizi, huwa hatusemi tukamaliza, kwangu mimi, lakini kwa sababu kuna mchezaji mwingine huwa anasikia ngoja tumpe muda kulingana na mazingira.
Yeah, sahihi. Okay.
Kwa hiyo kuna asilimia kadhaa za mchezaji mzuri hahitaji muda, lakini kuna asilimia kadhaa za kusubiri.
Na zipo na zingine kadhaa za kumpa muda.
Kumuona mchezaji mzuri sio mpaka afike anafunga siku hiyo hiyo au anatoa assist. Kama unakumbuka wakati Buba anacheza mchezo wake
Wa kwanza.
wa kwanza dhidi ya kwenye kikosi cha Yanga alifunga magoli mawili kama unakumbuka. Lakini baada ya hapo, baada ya game kukamilika, maneno yalipita.
Hakuwa na mwendelezo. Yeah.
Mchezaji anaonekana kwenye vitu vingi sana.
Na receiving yake, kutoa pasi.
Movement, namna ambavyo anapokea mpira, namna ambavyo anacheza na wenzie hata kama hajawazoea, the way anavyokaa kwenye nafasi, hususan kwa hawa wanaocheza maeneo ya kushambulia, kama analinda unatazama namna ambavyo anafika kwenye eneo la tukio.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mchezaji mzuri anaonekana, na ili umuone mpaka uwe na jicho la kimpira. Sio kila mtu anaweza kumuona kwamba huyu ni mchezaji mzuri.
Okay.
Kwa hiyo ukimtazama ama ukamzungumzia Mohsin NDUWUMWE, nafikiri sio mchezaji ambaye alikuja anaimbwa, na inawezekana pia eneo alilotoka, klabu aliyotoka, taifa alilotoka lilikuwa linamhukumu zaidi yeye kutozungumziwa, sababu Flambeau ya Burundi, timu za Burundi kama ufuatilii soka unaweza ukawa huzijui, lakini soka la Burundi bado liko chini zaidi tofauti na la kwetu au mataifa mengine, lakini pia nyota wao wamekuwa ni wachache sana ambao wanapata nafasi ya kutoka Burundi kwenda mataifa mengine.
Yeah, sahihi. Ni wachache sana ambao
Kwa sasa ndo unaweza ukasema kidogo angalau kuna nyota wengi wametoka toka, wapo huku kwetu, wengine wapo mataifa mengine wanasakata kabumbu.
Yeah, wameweza kutoka toka.
Lakini kwa Mosi NDUWUMWE nafikiri amekuja kutoa funzo, amekuja kuonyesha utofauti kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua kama ukiamua.
Okay.
Yaani unapoamua na ukatanguliza juhudi, wakati mwingine kwenye masuala ya imani
Yeah.
ukamtanguliza Mwenyezi Mungu, au wewe ndo unakuwa unajua imani yako iko upande gani, hakuna ambacho kinaweza kushindikana.
Yeah. Yeah, sahihi.
Japo inawezekana ikachukua muda, lakini kinakuja kuwezekana.
Yes.
Mfano mzuri ni kwa Allan Okello, alimaliza mechi takriban 6 hajawahi kufunga, lakini alivyokuja kufunga sasa ndo top scorer wa Yanga mpaka sasa.
Wa Young Africans, yeah.
Kwa hiyo Mosi NDUWUMWE amekiliki mapema na amedhihirisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia Singida Black Stars kama watamtumia vizuri, kwa sababu Singida moja ya udhaifu walionao ni pamoja na kutokuwa na msimamo na vya kwao.
Yeah. Yeah, sahihi.
Yaani mtu akija pale akasema
Akipiga maneno pale, shughuli inakuwa anaondoka na mali.
anaondoka. Of course ni miongoni mwa timu ambazo zimebahatika kupata wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Wachezaji wazuri sana
Kwa hii dirisha dogo ambalo limefanyika msimu huu.
sio tu dirisha dogo, yani Singida Black Stars tangu iitwe Singida Black Stars ni miongoni mwa timu ambazo zimebahatika kuwa na nyota wengi wazuri.
Yeah, sahihi.
Yeah. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwa sasa, wana uwanja wao mzuri sana ambao unasapoti kila aina ya uchezaji unayoitaka wewe.
Yeah. Yeah, okay.
Utake pasi, utake kumiliki, utake kukimbia, yeah, long pass, short pass zinafika. Kwa hiyo kwa Mosi NDUWUMWE nafikiri goli 12 kama ulivyosema, anazidiwa na magoli mawili na Faisal, amekuwa bora zaidi.
Yeah.
Nafikiri walisajili wachezaji wawili tu, Mosi NDUWUMWE pamoja na Linda Mtange.
Na Linda Mtange.
Lakini ukiangalia hayo magoli 12 yaliyo mengi zaidi amehusika Linda Mtange.
Aidha amehusika kwenye kuanzisha shambulizi au amehusika kwenye kutoa pasi ya mwisho. Lakini pia magoli ambayo ameyafunga Linda Mtange, Mosi pia amehusika kwa sababu wanacheza karibu. Huyu anacheza kwenye shimo namba 10, huyu anatokea pembeni upande wa kushoto. Mara nyingi zaidi utawakuta wapo the same. Huyu akiingia ndani, huyu anarudi pembeni kidogo, na aina ya uchezaji wao haitofautiani sana.
Sana, sahihi.
Wanyumbulifu, wana skills, lakini pia kizuri ambacho nimeona wamejitofautisha na wachezaji wengine, wanalijua lango.
Sahihi.
Unajua, unaweza ukawa unafanya kila kitu mchezaji uwanjani, labda unapiga chenga, unawatoka mabeki, lakini finishing
Kama ni mbovu mzee, kazi unayo.
kama sio nzuri, kuna vitu ambavyo unaweza ukavikosa. Lakini kwa hawa inaonekana wako clear kila eneo. Anapolifesi lango anakuwa mnyama zaidi, anageuka.
Okay.
Lakini pia anapokuwa na mpira utauona ubora wake. Wakati mwingine wanarudi nyuma kuwasaidia mafullback, kwa sababu pia mafullback wa Singida Black Stars mara nyingi ni wale ambao wana overlap.
Wana overlap zaidi.
Yeah, kwa hiyo wanapo overlap Mosi hutomuona, aidha ataingia ndani kama shambulizi liko salama kukamilika, au atarudi nyuma kuziba upande wa Ibrahim Imoro.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho umefanikiwa Singida ni hicho, na kwa dirisha hili dogo la usajili nafikiri wamepata kitu bora sana ambacho kama wataanza nacho msimu ujao, hawa ni nyota wawili ambao wanaweza wakaanzia hapo.
Yeah.
Wanasema ulichonacho ndicho cha kwako. Hicho kingine ambacho unakifikiria ama unakiwaza kitakuja, lakini linda ulichonacho kwanza. Kwa hiyo kama Singida wana project, wana plani ya kufanya vizuri sana msimu ujao, tayari wameshapata nyota kadhaa kwamba hawa ndio mtaji tunaoanza nao.
Okay.
Kwa hiyo kama wana mikataba ya kudumu, kama mikataba yao inateteleka, inalegalega, ni wakati
Okay. Kukaza msuli.
wa kuwasinyisha, wasinye kandarasi iliyo imara, alafu wasubiri nini ambacho kinakwenda kutokea.
Taka okay. Ile nitaka nidokeze kwamba uzuri Singida ana mahusiano mazuri na hizi timu mbili kubwa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo labda waamue wakaze, ila wakiamua wafanye kimtindo fulani, wamekuwa wakifanya hivyo, sababu alimtoa Jonathan Sowah, lolote linawezekana. Nitaka nikuulize kwa nyota hawa Ndumumwe na Linda Mtange, inawezekana pia wakawa wanawaingiza kwenye mtego wa Simba na Yanga.
Of course kila mchezaji mzuri anapofanya vizuri, timu yenye malengo lazima itavutiwa naye, lakini issue inakuja kwenye plani zenu.
Itamhitaji. Okay.
Yupo kama yupo, mnaweza mkamfesi. Kama mkifanikiwa ni sawa, mtamchukua, lakini kama mtofanikiwa ni sawa pia, lakini kwa kiwango wanachoonyesha nafikiri hakuna timu yoyote tuzungumzie kwa hapa Tanzania ambayo haitamani kuwa nao wachezaji, kwa sababu ni wachezaji ambao wana uzoefu, japo inawezekana uzoefu wao ukawa mdogo, lakini wakitumia ule walionao na ukaja kuwaongezea mwingine, of course wanaweza kufanya kitu.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji yeyote anayefanya vizuri lazima timu yenye malengo, timu yenye matarajio ya kufanya kitu, hususan hizi timu malengo yao ni kimataifa, lakini pia kutoa ubingwa ligi kuu, michuano wanayoshiriki, wanatamani kuwa nao, na kama zitakuwepo pia tutajua, lakini kama ulivyosema kwenye issue ya mahusiano mazuri sio jambo baya, lakini kuna muda ambao naona kama inakuwa too much sasa, ina kugharimu.
Hey. Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Sijajua sasa wewe unakuwa na malengo gani, lakini naona kuna muda Singida Black Stars kuna muda wanafeli, kuna muda inawaharibia sasa, kwa sababu hao hao wanaowapa ndo wanakuja kuwaadhibu pale wanapokutana, na hao hao ndo wanapelekea wao wasiweze kuwa na mwendelezo mzuri wa kiushindani.
Inaharibu. Wanafeli. Wakiwa wanapokutana. Ushindani zaidi wa ushindani.
Kwa hiyo wanaweza wakashindana labda kwenye hizi mechi tatu zilizobaki, msimu unapokuja kuanza tena mara Keyekeh hayupo.
Linda Mtange mara amevutwa.
Sasa nani anakuja kulipress pale mpaka wamnunue, waende kusajili mwingine aje apate muda tena wa kukliki kwenye mfumo, tayari wameshacheza game ngapi? Yeah, kwa hiyo kuna muda naona kama inawaathiri, japo kama ndo malengo yao ya kwamba wana receive na kutoa, yani labda ni issue ya kibiashara zaidi.
Shughuli ishakuwa pevu. Anakotoa kama Chelsea.
Inawezekana wanafanikiwa, lakini kama ni ishu Ya malengo ya kwamba tunahitaji kuonyesha ligi sio tu ushindani au kuondoka na kitu, naona kama inawaathiri kwa upande wangu.
Ya malengo. Bana, sawa sawa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.